Habari zenu, karibuni. Hapa ni Elimu Kiganjani. Mtaala wa A-level unabadilika rasmi na vijana wa kidato cha tano mwaka huu 2024 ambao ndo wameanza mwezi huu wa saba wataanza na mtaala mpya na taratibu taratibu hata O level mwakani 2025 vijana pia wa kidato cha kwanza wataendelea na mtaala mpya. Mabadiliko haya yanakuja kuleta mambo mengi mapya ambayo bila shaka kila mdau ambaye anahusika lazima ajiupdate ili aweze kucope. Sasa walimu kama facilitators ambao ndo hasa watasimamia mabadiliko haya, kwa maana kwa kubadilisha staili ambao wanafundisha, kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wana cope na mazingira mapya, wana kazi kubwa sana ya kujiendeleza. Kwa katika kipindi hiki ni kipindi ambacho mwalimu lazima akae chini asome. Cha kwanza lazima usome syllabus ikoje, lazima usome miongozo ambayo imetolewa, lazima pia ujiupdate, ujue jinsi ya kutumia technologies, kwa maana kwamba integration ya ICT katika teaching na learning process. Lakini pia utajitahidi kufanya research ya hali ya juu ili uweze ku add value kwenye yale ambayo utakuwa unafundisha kila siku. Hii ni sehemu ambayo mwalimu lazima apambane, kwa sababu bila kupambana mabadiliko haya yatatuacha nyuma kusema kweli. Lakini pia wanafunzi lazima wawe tayari pia kubadilika, kufuata miongozo ambao walimu wao watawaongoza, kutoa ushirikiano wa kutosha ili wote kwa pamoja tuweze kukubali mtaala huu ambao umeanza rasmi. Lakini kama wazazi pia ni muhimu kujua kwamba mabadiliko haya yanaleta majukumu mapya. Yawezekana wazazi mkalazimika kununua baadhi ya vifaa ambavyo vitawasaidia vijana hasa kwenye kujifunza zaidi. Inabidi tubadilishe hata mitazamo yetu juu ya matumizi ya simu, matumizi ya kompyuta, matumizi ya tablet, kwa sababu bila kuintegrate, bila kujumuisha vifaa hivi kwenye process ya watoto kujifunza, basi inawezekana bado tuka lag behind. Kwa hiyo najua baadhi ya wazazi tuna mitazamo kwamba watoto hawaruhusi kabisa kugusa vifaa hivi mpaka wamalize high school, lakini kwa mabadiliko haya lazima wanafunzi waweze kuwa tayari kuvitumia hivi kwa faida yao, lakini lazima waongozwe jinsi ya kutumia vifaa hivi. Kwa hiyo majukumu mengi yanakuja juu ya wadau wote ambao wanahusika, kwa maana mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Lakini serikali naamini wanajipanga vizuri ili twende smoothly, twende taratibu taratibu kuadapti mabadiliko haya, kwa sababu naamini kuna mengi ambayo inabidi bado yawe tayari ili tuweze wote kwa pamoja kupata faida ya mabadiliko haya ambayo yameletwa. Na pesi hii nadhani inajumuisha pia miongozo ya vifaa vya kujifunzia, vitabu, libraries ambazo kwa mfano taasisi ya elimu inatengeneza, lakini hata waandaa mitihani, baraza la mitihani, naamini wote wana kazi bado ya kufanya ili watuamshe, kwa sababu kama tumeanza mwezi wa saba huu, je, wanafunzi tutaendelea kuwapa mitihani ya aina gani? Naamini miongozo ikitolewa, format mpya zikitolewa mapema, basi hata walimu watacope kwa haraka zaidi, na wote kwa pamoja tutaona faida za mtaala mpya. Niwatakie kila la heri vijana wa A-level ambao ndo wameanza new academic year. Tumeanza upya, tumeanza mtaala mpya, tumeanza mfumo mpya, na sisi pia tuwe wapya kwenye kukubali haya mambo ambayo ni mapya. Ni Elimu Kiganjani hapa, usisahau kusubscribe kupata content nyingine nyingi zinazokuja. Niwatakie kila la heri katika elimu zenu zinazoendelea. Peace.